Haya wapi tena? Jamani, si tumetoka kuzungumza muda sio mrefu. Saizi mnaelekea wapi?
Nenda hapo kwa shoga yako.
Elekea kwa shoga yenu. Wadogo zangu mimi niwapendeje nyinyi? Si nimesema nyumbani mkae mfanye mna homework. This time mnasema mnaenda kwa mashoga zenu. Jamani, mnaniangusha wadogo zangu. Tumeongea sana nyumbani. Natoka tu kidogo. Na nyinyi mnatoka. Maisha gani sasa haya? Eh? Juliet, niseme nini na wewe? Vanessa, niseme nini na wewe? Au mnataka kuwa kama huyu kaka yenu ambaye anazulula zulula pasina na mipango yoyote? Eh? Niseme na nyinyi, niseme na yeye. Sasa nani sasa atanisikiliza mimi? Kama nyinyi hamtaki kunisikiliza, yeye naye hataki kunisikiliza. Mtamsikiliza nani wadogo zangu? Maisha gani mnataka muishi lakini wadogo zangu?
Blaza, shikamoo.
Marahaba. Njoo hapa mara moja.
Naenda nyumbani kula blaza.
Sogea hapa kwanza tuzungumze. Niseme nini kuhusu wewe ili uweze kunielewa? Eh? Jafet, Jafet, Jafet. Nizungumze mara ngapi juu ya hiyo manywele jamani? Niongee na mara ngapi kwamba siyataki haya manywele mdogo wangu? Eh? Hizi nywele hizi Jafet. Nataka niongee mara ngapi Jafet? Nikwambie mara ngapi haya manywele siyataki Jafet? Nikwambie mara ngapi lakini? Hivi ikitokea wadogo zangu hapa wameita panya road. Hadi wale wanasaka panya road. Huyu tunaye huyu.
Hatunaye.
Nizungumze mara ngapi? Hivi mnamuona kaka yenu vizuri? Mnamuona ubwege huyu? Mimi nakuonea?
Hapana blaza.
Wewe unataka kuishi maisha gani? Jafet, nakupa option moja. Sasa hivi nikukute nyumbani na nikikukuta na hayo manywele Jafet, walai nakunyoa na chupa. Chongea sana. Inabidi ubadilike Jafet. Sihitaji kuyaona haya manywele. Na kuachia this time Jafet. Nikukute nyumbani na hayo manywele nisiyakute. Sijui unanielewa vizuri. Potea nyumbani. Pumbavu mmoja wewe. Hebu rudi kwanza, chukua kofia. Chukua kofia. Kanyaga vibaya mno. Sasa nikirudi nyumbani nisikukute na hizo nywele. Maisha hayapo kama mnavyodhani. Hawa vijana ndio wanaowadanganya. Sijui mnanielewa vizuri. Vijana wa design mdogo wangu, unakutana na kijana na nywele mbovu mbovu, ukifika mtaani ndo kwanza ukapigia virusi wadogo zangu maskini ya Mungu. Ukiangalia cheki, angalia hii hapo mlipo, mpo kwenye hegi ya uvigori kabisa wadogo zangu. Msikubali kurubuniwa na vijana mtaani, na ndio maana kila siku nimekuwa nikipiga kelele ndani. Kila siku nimepiga kelele ndani. Msome wadogo zangu. Wadogo zangu, nimeshasema na nyinyi sana. Nimeshazungumza sana na nyinyi. Kama mtu kama mkanisikiliza, mtafunzwa na ulimwengu. Nimemaliza.